Upende usipende, kunapopambazuka miaka inaongezeka. Happy birthday, happy birthday. So hizi happy birthday zinatangaza uzee, si ujana tena. Nao kukabiliana na mama mkwe wa aina hii ni kibarua kigumu sana. Tunayo mambo matano yanayoweza kutokea. Jambo la kwanza, kunakuwa na shida za kihisia. Kukabiliana na mama mkwe, kukabiliana na malaumu ya mara kwa mara inachangia magonjwa ya kiakili na hali ya kukosa furaha kabisa. Lakini mashauri ya Mtume Paulo inasema nini? Hata kama mambo ni magumu, Warumi 8 fungu la 35 anatupatia moyo, anatutia moyo kwamba hata kama mambo yatakuwa magumu, je, utawacha kanisa kwa sababu ya mama mkwe ama utafanya namna gani?
Andiko linasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Nani atakaye kutenga na upendo wa Yesu?
Je, ni dhiki
Je, ni dhiki itakutenga au shida au adha au njaa au uji au hatari au upanga?
au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Are you getting it? Ni nini hicho ambacho kinaweza kukutenga na upendo wa nani? Wa Mungu. Kumbuka hawa wasichana wakwe ni Wakristo. Kumbuka huyu mama mkwe huenda pia ni Mkristo. So ni nini kitakacho kutenga na upendo wa nani? Wa Mungu. Wengine wanafuraha wanasema, mimi sina shida, hata sijawahi kaa na mama mkwe. Sijakaa na mama mkwe. Wale wamekaa na mama mkwe ndio wanajua shida za mama mkwe. Haleluya. Hata kama hujakaa na mama mkwe, si wewe utakuwa mama mkwe. Alafu mama mkwe wa aina hii hufanya msichana mkwe kusononeka na hata kuhisi kwamba yeye hafai kwa hiyo familia. Isitoshe, anahisi kwamba hata watoto wake anaowazaa kwa hiyo familia hawatakikani na si sehemu ya hiyo familia tena. Anakuwa na mawazo, na ndio sababu ulimwengu wa sasa watu wengi wana magonjwa ya kiakili. They have stress. Wako na shida ya misongo ya mawazo. Wakorintho wa pili 4 fungu la 8, Paulo anasema
4:8. Pande zote twadhikika,
twathikika
bali hatusongwi.
lakini hatusongwi, tunaona shaka
Twaona shaka, bali hatukati tamaa.
lakini usikate tamaa, twaudhiwa lakini usiwachwe,
Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi.
hata tunatupwa chini lakini hatuangamizwi. Haleluya. Jitie moyo. Ingawaje siku hizi wanasema ukiambia mtu vumilia, vumilia, na kwa ndoa mambo itakapokuwa ngumu atasema si wewe ulikuwa unaniambia nivumilie. Sasa hii kuvumilia unaona mambo vile imekuja. What we are saying ni kwamba tungekuwa na upendo kati ya mama mkwe na msichana mkwe kama vile Ruth na Naomi walikuwa, ingelikuwa bora sana. Kitabu cha Warumi 12 fungu la 10, Paulo anatutia moyo, anasema nini?
Nasema, kwa pendo la ndugu
Kwa pendo la undugu
mpendane ninyi kwa ninyi,
tuweze kupendana ninyi kwa ninyi
kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu,
na tuweze kutanguliza wenzetu.
kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
Amina. Na hata wamama wazee walikuwa wanaambiwa waweze kufundisha wasichana ambao wanaanza nyumba. You know, things have really changed. Dunia ya saa hii imebadilika. Zile mambo zilikuwa zamani haziko. Lakini ombi letu ni kwamba we can revive ourselves again. Tunaweza pia tukarudi mahali tulikuwa. Kwa hivyo utapata familia kama hii inapitia hali ngumu. Hii inaleta huzuni na chuki. Utapata hawa hata wanaishi pamoja, lakini hata kutembeleana imekuwa ni shida. Utapata mama mkwe wanaishi na msichana mkwe, lakini kusalimiana bado inakuwa ni nini? Ni shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uhasama ambao umeingia. Namba 2, nimesema tutasema mambo matano. Niko namba 2. Jambo la pili, mahusiano ya shida, strained relationship. Tabia ya sumu husababisha hali ya taharuki na makomvi katika familia na kuweka hali ngumu kwa mahusiano kati ya wapenzi, ndugu na mashemeki. Familia inakosa mwelekeo. Mashemeki pia ikiwa watamsikiliza mama mzazi, basi huyu msichana mkwe hana lake. Utapata hata yeye kuambatana na mashemeki inakuwa ni vigumu, maana huyu mama mkwe sumu ameweka sumu yake hata kwa watoto wake. Na utapata msichana mkwe anapitia hali ngumu akiwa na jambo lolote la kufanya, anashindwa amwambie nani, anashindwa ashauriana na nani. Na ndio wengine wanaenda wanafikiria wakienda huko nje watapata mashauri, na utapata hiyo nyumba na familia imeanza, hiyo familia imeanza kuwa na matatizo zaidi. Jambo la tatu, upungufu wa imani, decrease in confidence. Wakati kuna mtu anakosa confidence in you, my friend, ujue mambo imeisha. Siku moja nikawa nafundisha nasema hivi, to lose wealth it is like nothing is lost. To lose health, something is lost. But to lose character, everything is lost. Ukipoteza tabia, kila kitu imeenda. Unajua mtu ni tabia. Hello? Umewahi sikia watu wakiongea wanasema fulani ni mzuri sana, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, lakini, so wakati wanaweka neno lakini, ujue huyo mtu si mzuri. Hello? Huyo mtu si nini? Si mzuri. Ni ile tu wanakudanganya fulani ni mzuri. Mzuri wapi? So watu wakikosa confidence in you, kule kuendelea kumdhalalisha huyu msichana mkwe na kumkosea na kumkosoa kila wakati, kuna mkosesha kile kinaitwa kwa kimombo personal self esteem. Anakosa ile hadhi, ile heshima, ile utu. And the moment you lose your esteem, umewahi kuona kwa nini watu wengi wanakosa esteem? It is because they degrade themselves. Wanajiona duni sana. So imani ambapo unapata kwamba kama mtu amepoteza imani kwako inakuwa ni vigumu sana, na inafanya huyu msichana mkwe awe na mashaka na maamuzi. Wakati mwingine hata mwingine anaweza amua kujiua, ama mwingine anaamua kuua watoto. So mambo mengine yanaweza fanyika katika jamii ambayo hatukutarajia. Paulo anasema nini katika Warumi 4:8?
Warumi 4:8 inasema, heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi.
Warumi na 4:8. 4:8 inasema
Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Basi je, uheri huo ni kwa hayo waliotahiriwa au kwa hao pia wasiotahiriwa? Kwa kuwa twanena ya kwamba kwake Ibrahimu imani yake ilihesabiwa kwa kuwa ni haki.
Yes. Yes.
Alihesabiwaje basi?
Asante. Alihesabiwaje? Kwani kuna kitu alifanya? Tunahesabiwa haki bure kwa imani. Hiyo inamaanisha you don't do anything but you should accept. So sehemu yako ni kukubali, lakini si hatufanye kitu. Na ndio sababu watu wengi ikifika wokovu Wanafikiria wasipotingiza mwili kidogo yeye hajaokoka. That is not salvation. Salvation is not exactly what you do. It is what God does to you. Ni kile Mungu anakufanyia, sio kile wewe unafanya. Na ndio sababu Paulo anasema kama utafanya mazuri, si wewe unafanya, lakini ni Mungu aliye ndani mwako anafanya. But you know the opposite. Watu wengi wanataka ati ona vile sasa nilivyo, ona vile nimesaidia watu. That is not salvation. Kusaidia watu is just lifestyle. Wewe saidia tu watu, lakini si ati ona vile nimesaidia watu. Just help people. Hallelujah. Lakini sio ona vile nimesaidia. That one now inakuwa cross. Tuko pamoja? It should be your lifestyle. Kwa hivyo ni vile nimekuwa nimesema hapo awali, ushauri na saha unahitajika kwa familia kama hizi. Tunaishi siku za hatari. Watu wengi wana msongo wa mawazo, hawaishi kwa amani. Na ndio nikasema mahubiri huenda hayatasaidia nyakati hizi, lakini mashauri yatasaidia. Watu wengi sana wanapenda kipindi cha family life na hawajajiuliza ni kwa nini. Hapo ndio wakati tunakuwa na mashauri. Okay? So kama tungezingatia mashauri na saha ya Sister White, then mafundisho yangekuwa zaidi kuliko mahubiri. Number 4, jambo namba 4, kunakuwa na wasiwasi na taharuki, tension and anxiety. Msomaji, Mithali 6:14. Mithali 6:14, Biblia inasema
Nasema mna upotovu moyoni mwake,
ati kuna upotovu moyoni mwake
hutunga uovu daima,
na anatunga uovu kila wakati,
hupanda mbegu za magomvi.
anapanda mbegu za makomvi.
Basi msiba utampata kwa ghafla, ghafla atavunjika bila njia ya kupona.
Wajia hapo. Matarajio ya mazungumzo na mama mkwe sumu huleta wasiwasi na taharuki ambayo inadhuru amani ya watu. Na utapata huyu msichana amesononeka sana, amefura tu kama maandazi. Alafu labda kuna kitu inaitwa family meeting, nataka kukaa kikao cha familia. Utapata anajitenga na hiyo kikao ya nini? Ya familia. Ukimuuliza ni kwa nini huku kuja kwa kikao ya familia, ni kwa sababu ya shida na changamoto ambazo amepitia. Na hapa sasa mume wa huyu msichana asipokuwa na hekima, iko inaingia shida, kwa sababu how will you correct your mother? Hello? And how are you going to correct your wife in front of your mother? Hello? Hapo ndio inahitaji hekima. Nilisema juu ya motherland. Nikasema kijana ukioa ujue ni wapi utakaa sana. Ni kwa mama ama ni kwa mke wako. Wale ambao wamesikia hayo mahubiri katika YouTube, nafikiri you are together with me. Ni kwamba ukioa sasa usikae sana kwa mama, kaa kwa mke wako. Haleluya. Na ukipata bado unasikiza mama kuliko mke wako, then nilisema hujaoa bado. Zamani nilikuwa naona wakati mzazi ako na shida na mtoto msichana wake, anatafuta msichana mwingine, anamuendea, anamzungumzia, si yeye anamzungumzia direct. In the same manner, kama wewe msichana mkwe unaona mama mkwe yako na shida, ungetafuta mama mwingine mzee kama yeye amzungumzie. Hivyo ndivyo mashauri yalikuwa yanaenda. Lakini siku hizi hata wasichana wakwe pia wameharibika. Wanasimama kwa mama mkwe and they can say anything. Yaani kwani mimi kwetu nafikiria sikuwa na mama? Sasa unashindwa. Hii sasa wasichana wakwe nao mko na tabu pia. So siku yenu inakuja, I'll be talking to you soon. Nitakuwa nawazungumzia wasichana wakwe hivi karibuni. Usifikirie hata umeokoka sasa uko sawa. Okay, point number 5 ni kujitenga, isolation. Haya ni matatizo ambayo yanatokea.
Wakristo wanasema, ama kuna msemo wa Kikristo ambao unasema you cannot be a Christian in isolation. Wewe msichana mkwe ndio unajitenga, lakini kujitenga sio suluhisho kwa mambo ya familia yenu. Na hii kujitenga ndio tunasema inaleta mambo ya kujiua, inaleta msongo wa mawazo, inaleta shida ya kiakili, inaleta mambo mengi ambayo yanaweza kusambaratisha hii familia kabisa. Kuna msemo ambao unasema you cannot be a Christian in what? In isolation. So kukabiliana na mama mkwe sumu huleta hisia za kujitenga. Now inasemekana kwamba kama wewe hujafikisha miaka 18 huwezi kuolewa. Na ukipatikana hata kama wewe ni mchungaji umefunganisha ndoa ya watu chini ya miaka 18, wewe inatakana uende Kamiti. Ndio nimesema lazima ukiingia kwa ndoa uwe umefanya nini? Umekomaa. Hii utoto utoto ati mtu hajafikisha miaka sijui ngapi anaoleka, it is not even in our constitution. Haiko hata kwa nini? Kwa sheria ya nchi. Sawa sawa? Yeah. Sasa wewe ukitaka kukabiliana lazima uwe umekomaa hata kiakili. Kwa nini niseme hivyo? Kuna wasichana wakwe ambao hawajakomaa mawazo, aelewi bila anaweza kumtreat mama mkwe. And therefore before uchukue hatua ya kuoleka lazima uwe umekomaa. Huko kwetu wanasema ati mambo mengine unameza. Yaani mambo mengine you take it easy. Chukue rahisi. Now kama mama mkwe ama mama wakwe wangekuwa kama Naomi na Ruth, tungekuwa na utulivu na heshima katika ndoa nyingi. Taharuki na magonjwa ya kiakili haingekuwa vile ilivyo leo, ingezikwa katika kaburi la sahau. Lakini mambo yalivyo sasa, kuna kutoelewana kwingi kati ya mama mkwe na msichana mkwe. Hii inamaanisha nini? Haimaanishi msichana mkwe ni mtu mzuri, la, baadhi yao pia wana vituko na wengine wanakosa heshima hata kwa mama wakwe zao. Now, ni ombi langu kwamba ikiwa una shida kama hizi nimeziorodhesha hapa juu, tafadhali upatilike, njoo kwa Yesu akubadilishe wewe mama, kabla hujaleta madhara mengi na zaidi katika familia yako. Mungu amefungua mlango wazi, anasema ninapisha, yeyote atakayefungua nami nitakula pamoja naye. Friends, hatuwezi kuhepa. We are parents. Sisi ni wazazi, sisi ni wasichana wakwe, wengine wetu sisi ni mama wakwe. Yesu anataka tubadilike. It is only Jesus who can change you. Hakuna mtu atakubadilisha. Soma neno la Mungu na wacha neno la Mungu likolee ndani mwako. Kwa hayo mengi, ningependa tuombe. Ni vizuri haya mambo yanatukusa sisi wote, na kama imekukusa mahali, basi wewe badilika tu, maana hivyo ndivyo Mungu alipenda iwe. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo ambalo tumelipata. Huenda sisi wengine tuko na shida kama hiyo, ama tumesoma kitu ambacho huenda tungekuwa na shida kama hiyo, lakini somo limekuja mapema lituhatarishe ili tusije tukavunja nyumba za vijana wetu, ili nyumba zetu ziwe mahali padogo, ionekane ni mbingu ndogo katika familia zetu. Malengo yako ilikuwa ni kwamba familia waishi kwa amani, na hiyo ndiyo sababu tumeweka msingi leo juu ya mama mkwe. Tupatie nafasi siku nyingine tuwazungumzie wasichana wetu wakwe, ili pia waelewe nafasi yao katika ndoa. Jina lako litukuzwe na ufalme wako uje, kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. God bless you.